It was a pleasure to be here today to recognize what such a quality education program, Wacha Wasome. This is the 60th anniversary of the relationship between the United States of America and the United Republic of Tanzania. And we've been committed since those early days into Tanzania's development in the education sector, in the health sector, in the agricultural sector. And what we saw today is just a great example of the collaboration between the United States of America and the United Republic of Tanzania. They're helping to provide quality education to young girls, young women, as well as preventing gender-based violence. And it was a wonderful opportunity to see the great work of this program that we funded for the past 6 years. We've spent over $60 million in support of the educational effort here in Tanzania, and we're committed to youth empowerment moving forward. The United States government was thrilled with the change in policy of the government of Tanzania, which will allow new mothers to return to the classroom to get an education that will allow them to find gainful employment and provide care for their families as well as empower their communities. So the United States was thrilled with this change in policy.
Tende mheshimiwa. Asante ndugu zangu, kwanza leo tuko hapa, tuko Arusha na tumekuja kwa ajili ya ufungaji wa programu ya wenzetu wa World Education ambayo ilikuwa inafadhiliwa na wenzetu wa serikali ya Marekani, kufunga mradi wao ambao ulikuwa unazungumzia masuala ya tusome pamoja. Tayari naibu katibu mkuu ameshazungumza tusome pamoja ilikuwa na component zipi. Lakini sisi kama serikali kwanza tuchukue fursa hii adhimu na adimu kuishukuru sana serikali ya Marekani kwa kufadhili mradi huu. Japokuwa wao wanafika mwisho wa ufadhili wao, lakini sisi kama serikali sasa tunakwenda kulibeba jukumu hili, kwa sababu jukumu la elimu kwa vijana wetu ni jukumu ambalo ni la serikali, ni jukumu ambalo linapaswa ligawiwe kwa haki sawa. Lakini kama nilivyosema, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba haki ya elimu kwa mtoto wa Kitanzania ni haki ambayo ipo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tutakwenda kusimamia eneo hili kwa umahiri na umakini mkubwa, na vile vikwazo vyote ambavyo vilikuwepo sasa tunakwenda kuvitoa ili kuhakikisha kwamba kila mtoto anaweza kurudi shule. Lakini kama mnavyofahamu, juzi juzi tumetoa waraka namba 2 wa mwaka 2021. Katika waraka ule, kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tulivyompelekea ombi hili la kwamba vijana wetu wanaoacha shule kwa sababu mbalimbali ili waweze kurudi shule, wakiwemo na wale ambao wanapata ujauzito. Lakini vile vile tumezungumzia wale ambao wanaofeli katika mitihani yao ile ya darasa la 7 pamoja na kidato cha 4, basi vile vile na wao wapewe fursa ya kuweza kurudi shule ili waweze kufanya mitihani yao upya. Kwa hiyo lengo letu kama serikali, wakati tunakwenda kuyafanya haya, ni lazima tuongozwe na kanuni, sheria, taratibu na miongozo. Na katika hilo sasa, ile sheria yetu ya elimu ya mwaka 78 ni lazima iende ikafanywe maboresho, yafanyiwe mapitio ili kuweza kuingiza haya mambo yote tunayozungumza. Lakini vile vile tunajua kwamba tuna sera yetu ya elimu ya mwaka 2014, na vile vile ni lazima tuifanyie mapitio. Lakini kama mna kumbukumbu sahihi, tarehe 22 mwezi wa 4 Mheshimiwa Rais wakati anahutubia bunge alizungumza swala la kufanya review au kufanya marejeo ya mitaala yetu, na kazi hiyo tayari imeshaanza. Hivi sasa tunafanya makusanyo ya maoni mbalimbali ya wadau, lakini baadaye sasa timu ya wataalamu itakwenda kukaa na kuweza kufanya uchambuzi wa maoni yale ili tuweze kutengeneza mitaala ambayo inaendana na kasi ya maendeleo ya nchi, ya kanda hii ya Afrika, lakini vile vile na kimataifa kwa ujumla. Kazi inaendelea na tunaamini tutaweza kutoka sasa na mitaala ambayo ni bora na salama zaidi, lakini vile vile na mitaala ambayo inakwenda kumtengeneza Mtanzania yule ambaye tunayemtaka katika ulimwengu huu wa science, teknolojia na ubunifu wa viwanda.
Mnapoangalia.
Na mimi naitwa Gerald Mweli, ni naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu. Leo ni siku ya furaha sana kwa sisi serikali na ofisi ya Rais TAMISEMI kwa sababu tunapokea mradi ambao ulitekelezwa kwa miaka 5 na tulifanya nao kazi katika hii miaka yote 5, na tulielekeza mradi huu ulijielekeza kwenye maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni kuhakikisha inaimarisha usomaji wa watoto wa sekondari, lakini eneo la pili pia kuhakikisha wanajengea uwezo watoto na walimu kuhusu masuala ya gender based violence, ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike. Lakini pia ndani ya mradi huu tulinufaika kama serikali ya Tanzania kwa sababu kupitia msaada wa serikali ya watu wa Marekani Tuliweza kutengeneza mfumo kwa ajili ya kutrack watoto wanaoacha shule. Moja ya changamoto kubwa kwenye serikali nyingi, kwenye nchi nyingi za Kiafrika ni watoto wengi ambao wanaacha shule au wanapotea kwenye ule mfumo wa elimu kwa sababu mbalimbali. Lakini kuacha shule sio kitu cha dharura, ni kitu ambacho ukikiwekea mfumo unaweza ukakifuatilia na ukakiona. Moja ya jambo kubwa sana ambalo limeachwa na mradi huu ni mfumo wa kidijitali wa kuweza kufuatilia watoto wanapoacha shule, kufuatilia tabia zao. Mtoto anapoacha shule siku moja, anapochelewa kuja shule mpaka baada ya wiki, na kila hatua imewekwa, na kila tunapomfuatilia mtoto tunaweka jambo gani lifanyike, tunamuallocate kwa walimu, tunaallocate baadhi ya wazazi kumfuatilia mtoto yule na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu naishukuru serikali ya Marekani kwa msaada huu mkubwa, na serikali tunaichukua sasa huu mradi na kuendelea nao kwamba they have done their part, now the ball is in our hand, in our court. Tutaendelea na utekelezaji wa mradi huu, yale yote yaliyofanyika mazuri tutaendelea nayo.
Kwa majina ninaitwa Lilian Badi, ni mkurugenzi mkazi wa shirika la World Education hapa Tanzania. Leo tulikuwa na eventi ambayo ilikuwa imebeba majukumu mawili makubwa. Tulikuwa tunakabidhi mradi kwa wenzetu watu wa serikali, mradi wa Waache Wasome, lakini pia tulikuwa tuna launch mfumo wa kufuatilia utoro mashuleni kwenye shule za sekondari. Kama mlivyoona, mfumo ule ulikuwa unazinduliwa, lakini pamoja na hayo tulikuwa tunazindua vitabu ambavyo vimepitishwa na serikali yetu ili viweze kutumika Tanzania nzima katika kupunguza ukatili wa kijinsia mashuleni. Tunaishukuru sana serikali kama ambavyo mmeona, kupitia mahusiano yetu mazuri na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumeweza kutengeneza mfumo kwa pamoja. Mfumo huu ambao unaitwa Dropout Early Warning System ni mfumo ambao tumeutengeneza kwa kushirikiana na TAMISEMI. Tunaishukuru sana wizara, tunamshukuru Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa uongozi wake mahiri, watendaji wake waliweza kushirikiana na sisi kwa kuurahisisha ule mfumo. Mradi uliutengeneza ukaweza kutrain walimu, then TAMISEMI wakauweka kwenye technology ili uweze kupatikana online na walimu wote waweze kuutumia na uweze pia kutumika kama mfumo wa kitaifa wa kufuatilia utoro. Sisi kama wadau tunaishukuru sana serikali. Hii ni partnership ambayo imeonyesha kimfano ni jinsi gani yale mazuri ambayo mdau anaweza akayaanzisha, serikali inaweza kuyachukua na kuyaendeleza. Lakini huu ni mfano mzuri kwa wadau wenzetu. Unapofanya kazi, tekeleza mipango ya serikali ambayo ni rahisi kwa watendaji wa serikali kuiendeleza pale ambapo wewe umemaliza mradi wako. Asante.
Na pengine baada ya sasa mmefanya haya mliyoyafanya, yameleta tija hii inayoonekana, nini kinafuata baada ya hapo?
Sisi kama wadau kwenye sekta ya elimu tunasema kwamba tumeukabidhi mradi, lakini tupo kama wadau na tutaendelea kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano, na hasa tunajikita kwa wasichana. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kuruhusu sasa wasichana wanaopata mimba waweze kurejea mashuleni. Sisi kama shirika la World Education tuna experience. Tumefanya kazi na hawa mabinti takribani miaka 5. Tulikuwa tunawatambua kutoka kwenye jamii, tunawasaidia kuwapa stadi za maisha na tunawasaidia kuwaunganisha kwenye alternative education pathway. Tumewaunganisha kwenye elimu za ufundi, tumewaunganisha SIDO, tumewaunganisha kwenye elimu za VETA, tumewaunganisha kwenye mafunzo mafupi mafupi ili waweze kuendesha maisha yao. Na wengine tumewarudisha shule kupitia mipango ya QT na private candidate. Na hivi tunavyozungumza tuna idadi kubwa ya wanafunzi watoto wa kike ambao ni wamama vijana wamefanya mtihani wa form 4 mtihani uliopita. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwa kuwarudisha mabinti mashuleni. Sisi kama wadau tuko tayari kuendelea kuisupport serikali kwa kusaidia kutokana na uzoefu wetu Kufanya zile afua ambazo zitasaidia binti akae salama shuleni pale ambapo atarudi.
Kwa kifupi sana, madam.